Kwa hiyo kama nilivyokuambia, huyo ni Swaiba wangu, ana shida.
Sasa mbona ongea unaongea wewe? Kolomeo hana.
Anaro nani? Swaiba, njoo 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 njoo, usiogope usiogope.
Anayo.
Nimemaliza kazi. Nani msikilize.
Kama alivyokuambia huyu, mimi ni muoaji kabisa.
Kaka ishia hapo hapo. Alokuambia mimi natafuta kuolewa nani? Wewe ndo nilichokutuma.
Umemaliza jamani.
Yaani sio kumaliza hivyo, hata nikikwambia utamuoa utamweza huyu Swaiba. Huyo nimeoa naye usiku mmoja, siku mmoja.
Hivyo hivyo.
Usiku mmoja. Nani? Mtoto Lito, nani mfanye mdogo, nani mdogo wa Swaiba wangu huyu.
Kondo hivyo. Nataka nikuweke ndani.
Sina muda kukaa ndani.
Yaani hizo ni za zamani. Hawa ni cash to cash. Kumweka ndani utamweza Swaiba? Mbona wewe sio mjanja?
Okay, sawa.
Yaani hapa mimi nakung'anizia ni kwa usiku mmoja.
Okay, kama alivyokuambia sisi masela ndo hivyo tunavyoenda.
Advance.
Swaiba, huo sio ujanja. Yaani ujanja ungemwambia na kiasi kadhaa mkaendelea. Hebu sikiliza nani mtoto Lito. Fanya hivi. Atakukunjia ile ile na kukunjiaga.
Anipe kwanza advance, mtu mwenyewe huyu simuelewi. Nipe advance.
Nani mgia advance ana shida huyo.
Ngoja tuzame chimbo.
That was mpe advance, mpe advance.
Zuia kwanza na nili lundo.
Ah. Mbona 1000 moja jamani?
Wewe bwana wewe nani? Wewe mzoee, yani huyu umesikia?
1000 1000 na 2000 2.
Umeona mzoee, yani huyu anaweza kana 1000 moja hata milioni. Ndio alivyo. Hapendagi noti za 10,000 10,000.
Twende.
Nenda Swaiba.
Swaiba, da, asante sana.
Jikaze mdogo wangu kaenjoy,
Mimi la kwangu la kwako. Kuanzia hapa la kwangu la kwako Swaiba.
Nenda Swaiba. Kajirie mdogo wangu.
Nikajilia kama mpumbavu.
Ila Swaiba ukiingia naye funguo ficha.
Swaiba. Haya sasa Swaiba.
Anaweza
Okay, niko na waifu.
shida yako ndio hiyo. Usiku mmoja ukianza kumuita wife.
Tomorrow.
Ehe, ulikuwa wapi baba?
Bwana, jana tuliona nani giza limeingia nikasema
Mbona unajingatangata, ulikuwa wapi?
bwana raha kwa Swaiba bwana.
Mbona hujanipa taarifa hizo?
Nini? Hivyo unajua Swaiba anakaa nyumba ambayo haina umeme. Hivyo unajua ile miaka yote hapa mjini anakaa nyumba ambayo haina umeme.
Kwa hiyo unanifanya mimi ni mgeni wa Swaiba, si ndio? Mimi ni mgeni kwake eh?
Yaani sisi baada ya kufanya kazi usiku kwa mwingi nikaona ngoja nijilaze kwa Swaiba. Hapo huwezi amini Swaiba hata hajafika mbali. Ngoja nimpigie Swaiba.
Wewe mwanaume.
Fanya. So yani unajua niliamua tu nije. Nani Swaiba? Ndugu yangu njoo, shemeji yako amekuwa mbogo eti aamini kabisa Swaiba.
Tena umwambie afanye haraka.
Njoo Swaiba ndugu yangu.
Shakuchoka tabia zako.
It's about to go
Mimi ngoja aje Swaiba. Mimi niliona usiku ulivyokuwa mkubwa, bora nijilaze kwa Swaiba.
Em tulia kwanza, maki mimi
Wewe Swaiba.
Sasa usiku
Nini bwana, mimi ndo kwanza nilikuwa naliacha geti.
yaani
Nini?
njoo njoo eti nani shemeji yako huyo hapa njoo.
Shemu, hebu njoo tuongee.
Haya, pande hapa.
Sasa Swaiba utapita hapa kweli kwa akili zako?
Okay, sawa. Sawa.
Umeona? Swaiba, eti nini nimekuja hapa? Anafoka nikasema mimi jana nilikuwa kwa nani?
We msh.
Swaiba, ngoja mimi nitoke nje, zungumza naye, aniamini.
Kwa mimi nisimame kama kibatala hapa.
Yaani kama kibatara.
Sawa.
Cheza naye mnyambulie. Aniamini.
Sasa kitu gani ambacho ameni kile swala liko wazi vipi? Ilikuwa ni shida ni nini?
Wewe wapi jana? Mbona unaniambia talala kwako?
Okay. Okay. Kuhusu jana ni kwangu na tulikuwa tuna kazi maalum. Okay. Niwe mkweli, si ndio? Jana bwana tulikuwa tuliita mademu. Wanawake. Ana mdomo mwepesi, anapendwa na mademu. Sikiza, yani kafika pale ameita wanawake watatu. Sawa? Mimi sema kanipatia mmoja, nimesha kupata mmoja nikampendelea mume wako kwa sababu ni Swaiba tunapendana. Pale tu mademu usiku kucha usiku kucha usiku kucha. Ni sisi na mademu. Nilikuwa sijui amepaka vitu gani, basi nikatumia muda mrefu kwa wako katika ujenzi wa taifa. Naomba kuwasilisha hoja shemeji yangu.
It's about to go down.
Malaya mkubwa wewe. Mwanaume malaya wewe.
Hapana shemeji, sio malaya.
Hey, mwanaume malaya sana huyu.
Sasa hivyo umemwambia nini tena Swaiba?
Shachoka kwanza tabia zako wewe.
Labda akaelewa tu mimi mpaka tulilala na mademu.
Swaiba umejaribu, hutaki kuingia ndoa bwana Swaiba.
Huo ni umalaya jamani.